Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi labda niende katika hoja ni kwamba mabaraza ni mapatano, na mimi naheshimu kiti chako Mheshimiwa Spika. Nina uzoefu muda mrefu humu ndani na wewe ndio ulionipeleka South Africa kwenda kusoma mambo ya mabunge. Mimi kwa heshima ya Jenerali Taufik nakubali kuondoa mafungu yangu yote, nafuta. Lakini namuomba tukitoka hapa barazani nikamnong'onoze yale majina nataka kumpa, pia twende nyumbani kwangu akaondoe kituo cha daladala. Asante.
Hiyo maana yake ameridhia mheshimiwa, kwa hiyo haina haja ya majibu. Mheshimiwa Jaku.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuikubali hoja hii na kuona uzito wake, lakini bado hoja hii inahitaji marekebisho, hasa katika mikanda yetu ya kitalii, eneo ambalo wananchi wana imani nami Paje na sehemu ambayo si ya kwangu Nungwi. Leseni hizi zimetolewa kwa mikahawa pamoja na hoteli za kitalii, na baya zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusiangalie uchumi wetu utakuwa vipi, tuangalie Dubai, Egypt, watu wanalewa, lakini sio hadharani kama hivi. Nimwombe sana Mheshimiwa Waziri, swala la sheria hii inahitaji marekebisho. Unipe commitment yako, ni lini marekebisho hayo utaenda na teteo yako, tusubiri. Nilipata shida sana mheshimiwa hapa nilipoanzisha tarehe ya Kiislamu kuitetea, miaka chungu zinachukuliwa hatima.
Mheshimiwa, deal na hii tu mheshimiwa huko.
Natoa mfano mheshimiwa, nilionekana mbali, lakini baadaye ndio nilisema dhahabu huwezi kuipata bila moto. Maamuzi mengine ukaamua wewe mgumu kidogo, lakini kwa faida baadaye. Tusiangalie utalii tu, vijana wetu maadili yao yanaporomoka. Kipi muhimu? Tukishakuwa na utalii, tushapoteza vizazi vyetu, faida yake iko wapi? Lakini la pili, swala la parking hapa hapa katika hoja yangu, sheria inasema wazi, waziri wa usafirishaji, sheria namba 7 ya 2003. Kwa maana hiyo parking zote hizo haziko kisheria. Mheshimiwa jana alipojibu hapa, utaratibu wa maegesho umeanzishwa kwa sheria nambari 7 ya mwaka 2014 serikali za mitaa kifungu namba 76 A, B na C. Lakini hichi hichi Mheshimiwa Haji Omar Kheri humo alikuwemo na alisimamia kifungu hichi hichi. Baada ya kushindana naye kwa hoja, akakaa na wanasheria wake akaziondosha parking zote.
Mheshimiwa, naomba ufupishe, yani usitupeleke huko. Muulize hilo unalotaka kumuuliza mheshimiwa aweze kukujibu hapo.
Hoja zangu hapa ni mbili: ni lini tutarajie sheria hii itakuja, na zaidi baya zaidi hizi baa ziko mitaani. Kwenye baa ulisema unapata kila kitu, bangi, mwanamke.
Mheshimiwa Jaku, tunafahamu baa zipo mtaani. Swali lako ni lini? Leta hilo swali tu alafu anyanyuke mheshimiwa kujibu.
Mheshimiwa, bila sheria kuletwa baa haziwezi kuondoka mtaani. Lini commitment ya serikali wataleta sheria hiyo?
Basi natosha mheshimiwa.
Na swala parking lini?
Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa heshima naomba nimjibu Mheshimiwa Jaku masuala yake yaliyojigawa katika kategori tofauti. La kwanza, suala la parking. Kwa mujibu wa sheria, Wizara ya Ujenzi haijawahi kushughulika na parking hata siku moja. Yaani kwa maana kama parking, manispaa ndio wanaotakiwa. Kama kunaonekana kuna mkanganyiko wa kisheria, sisi ndio serikali tutakaa na mwahidi Mheshimiwa Jaku, tutakaa, pengine ana hoja zake anaziona, tutakaa tuangalie. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa, kwenye suala la mabaa pombe, tayari Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu alishamaliza kila kitu kwamba kuna yapo alikuweko mahakamani na nini. Basi ili tuone kama kuna ulazima kufanya hivyo wa kuona lazima sheria tutakaa tukaangalie nayo. Lakini Mheshimiwa, nikwambie kitu, nimuombe Mheshimiwa Jaku ambalo moja hilo alisema na alisisitiza sana kwenye suala la madanguro. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la madanguro Tunamuomba aje atuthibitishie kwamba baa hii inafanya danguro, kwa sababu serikali haijaweka biashara danguro. Lakini asije akaniletea baa kwa sababu ya personal ya mtu, labda tuseme mwanamke fulani kamuona mumewe pale, au labda mwanamume fulani kamuona mke wake pale, kwa sababu huko baa sehemu ya starehe, ziko na kategori ndogo ndogo za starehe nyingine. Tafsiri ya mtu mmoja mmoja kuwa na starehe yake isifasiriwe hiyo kama danguro. Aniambie kwamba hapo panafanywa business na sisi tutaenda kulifanyia kazi hili, wala halina mashaka. Hiyo baa tutaifunga siku hiyo hiyo na tutawatafutia kifungu cha sheria kinachoturuhusu sisi kuwashtaki, kwa sababu serikali haijatangaza biashara ya madanguro kwenye eneo letu. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Jaku.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi namheshimu sana kakaangu msomi. Kwanza nije kunako sheria namba 7/2003 inamtaka waziri, kaangalieni na mwanasheria mkuu yupo hapa atatusaidia, ndio uzuri wenyewe chombo hichi. Inamtaka waziri atangaze kwenye gazeti rasmi. Niambue hizo katangaza lini gazeti na nioneshwe. Ndio hoja yangu. Sasa kushindana. Inamtaka waziri atangaze kwenye gazeti rasmi parking hizo ambapo sizioni. Lakini hoja mheshimiwa ya pili, hutaki sikosa, ushahidi uko wazi, ala si wa Kinyamwezi huu. Twende pale PBZ, ukafika magharibi pale PBZ pale Mperani, ukaangalia pana nini? Pako wazi, hasa duka liko wazi, ukapiga breki pap, unachukua mzigo. Sikwambii kuna eneo inaitwa Kisakasaka Resort huko. Kuna eneo linaitwa Kisakasaka Resort huko. Sasa mheshimiwa, unataka nini zaidi hapo? Tena ukala gari kama waziri ndo kabisa umestarehe. Mie na pikipiki mbovu sipati mzigo wenye maana. Sheria hiyo yako wazi, hata kitochi ala mwenge ukaenda kumulika. Nenda PBZ pale Maisara ukapinda tu, nenda huku Kisakasaka bichi zote. Sasa mheshimiwa
Mheshimiwa, usichangie, hebu yani Mheshimiwa Waziri kakujibu. Sasa wewe ulikuwa uende kwenye yale aliyojibu, aidha unakubaliana nayo au unahisi, lakini wewe sasa unanyanyuka, umetunyanyukia na jambo jipya kabisa. Actually asingepaswa hata kukujibu kuhusiana na madanguro. Nafikiri mimi sikukusikia kuuliza hapa. Sasa hivi unatuambia sijui ikipigwa breki wapi, sijui, sidhani kama lipo jengo linalofanya hiyo biashara.
aliniambia ataka ushahidi, Mheshimiwa Spika, alitaka ushahidi, namwambia PBZ pale Mperani ushahidi uko wazi, twende magharibi tu.
Basi mngojea kujibu mheshimiwa.
Hilo moja. La pili, swala parking, waziri wa miundombinu yumo ndani atujibu. Pengine tusiwasokote wananchi.
Yupo waziri kwanza mwenyewe. Mheshimiwa, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Jaku, na kwa kweli naamini kwenye nafsi yake anajua kwamba hayo anayoyasema hata mimi ananiudhi. Lakini ukishakuta Maisara, mmoja kakaa Maisara, mmoja kakaa Gofu, hiyo si baa, yani hiyo ni njiani. Nafunga vipi? Yanaenda kufunga njia, nafanyaje? Kinachofanyika, ambao operation hizo zimeshafanywa nyingi na wakuu wangu wa mikoa na wilaya kupambana na mambo hayo. Kama kuna baa hizo anazozisema aniambie kuna baa hii inafanya biashara hiyo. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikitoka mimi naenda kuifunga, lakini twende tukathibitishe. Ombi langu mwenyekiti, tukathibitishe tu kwamba isije ikawa kuna mtu kamwendea kamwambia pale kaibiwa mume wangu au pale kachukuliwa mke wangu, akaanza kusema hiyo ni hiyo danguro, hiyo ni personal. Sasa mimi mheshimiwa, kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Jaku akaniambie baa hii twende, na tutakwenda mie na yeye usiku. Ziko sehemu mheshimiwa, mimi nataka nimwambie tulizifanyia kazi. Tena wakati huo tulikwenda na viongozi, nikamwambia twendeni tukafunga, wakati mimi nikiwa mkuu wa mkoa. Sasa kama ipo anaijua yeye mheshimiwa, mimi niko tayari, napiga timamu, tutaenda pamoja tukaifanyie kazi.
Mheshimiwa Jaku,
Hilo twende swala parking.
swala pake Mheshimiwa Waziri wa Miundombinu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Jaku anachanganya mambo, mara parking, mara sasa, mara pombe, anachanganyika mno. Lakini kuhusiana na swala la parking, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi hatujashughulikia parking. Sisi tunashughulikia barabara. Barabara kama inafungwa inatakiwa itolewe public notice na tunapeleka kwa mwanasheria mkuu, inaingizwa katika official gazette, barabara yote katika ufungaji wake. Parking hatujafanya hivyo. Lakini kama yeye, mimi sijaiona kifungu cha sheria, lakini kama yeye anacho kifungu cha sheria ambacho amekiona, waziri kasema tutakaa, tutakiangalia, na kama kufanya marekebisho ya hiyo sheria tutaifanyia marekebisho ili vikae sawa, vitu hivi visiingiliane. Nadhani hilo akubaliane na sisi tu. Kama kuna mkanganyiko huo wa kisheria tutauangalia, lakini kwa sasa parking zinashughulikiwa na wizara inayoshughulikia masuala ya serikali za mitaa.
Mheshimiwa Jaku,
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio mara yangu ya mwisho. Mwanasheria mkuu wa serikali yumo ndani. Sheria zinataka zitangazwe kwenye gazeti rasmi na waziri mwenyewe ndio wewe. Mungu akujalie kipindi cha pili na cha tatu na cha nne, Mungu akujalie. Lakini no one above the law. Serikali inatakiwa ionyeshe mfano kwa wananchi wake. Serikali inataka ionyeshe mfano kwa wananchi wake kwa utiifu. Sasa serikali ikataka kuvunja sheria, mwananchi atakuwa hali gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, tuendelee, lakini ndio kweli ulivyo.
wewe umetaka kuzungumza mwisho tu mheshimiwa, na kawaida nitampa waziri aongee mwingine, alafu ndo tutaendelea kwengine kwa sababu shakubali. Naam. Nilihisi basi mmeridhika, serikali imetosheka. Mheshimiwa Profesa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi wakati nazuia fungu hili.